Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwakaribishe kwenye darasa ya siku ya leo nikiwa na imani ya kwamba itakuwa ni darasa ambayo itakufundisha vitu vingi, lakini pia itakuwa ya msaada kwenye maisha yako. Nilikuwa nimefundisha kwenye topic ambazo zimepita kuhusiana na malaika na nikaona sasa itakuwa ni vizuri niingie kwenye kitu kingine tofauti. Nataka leo nifundishe kuhusiana na mizimu. Nataka nifundishe kuhusiana na mizimu na ningependa kila mtu ambaye hii sauti inamfikia anisikilize kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu kila mtu ambaye ametokea kwenye familia za Afrika ama familia ambazo Kiswahili kinaongelewa, zile familia kuna baba yako ama babu yako ama babu wa babu yako walikuwa wanaabudu mizimu, na inawezekana bado mizimu ile imekushikilia, na kama hautafundishwa kuhusiana na mizimu hawezi ukawa huru. Maandiko yasema ya kwamba mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli ndio utawaweka huru. Kwa hivyo njia moja ambayo huwa nawekeza sana ili kuhakikisha kwamba watu wamefunguliwa ni pale ambapo ninawafundisha watu. Kwa hivyo leo hii ningependa nifundishe kuhusiana na mizimu na ningependa mnisikilize kwa umakini mkubwa sana. Kwanza, mizimu ni nini? Mizimu ni maroho za mashetani ambazo huwa zinachukua sura na umbile ya watu waliokufa. Maroho za mashetani ambazo huwa zinachukua sura na umbile ya watu waliokufa. Kulingana na hao maelezo ambayo nimeeleza, jambo la kwanza ni kwamba mizimu huwa inakaa ama inapenda sana kukaa makaburini ama kwenye ardhi. Ndio maana ya ile neno mizimu huwa inazuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno manne ambayo ningependa uyaelewe kabla sijapiga hatua nikaenda huko mbele. Neno la kwanza ni mizimu ambayo nimeieleza. Lakini pia ya pili ni mizuka, ikiwa na maana kwamba kuzuka kutoka kwenye ardhi. Lakini pia ya tatu ni wazimu, na neno la nne itakuwa ni kupandisha. Au maneno tutakuwa nayatumia tumia, lakini yako na maana zinakaa kufanana. Ile neno kupandisha ina maana kwamba ni kitu kinatolewa chini kinapandishwa juu. Lakini pia ile neno kuzuka ina maana kwamba kuna pale ambapo inazuka kutoka kwenye ardhi inapanda juu. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mzimu wa mtu ambao tunapoongelea kuhusiana na mzimu wa mtu tunaongelea kuhusiana na roho ya shetani ambao inakaa makaburini ama inazuka kutoka makaburini, lakini inashughulika na mtu binafsi. Huo ndio tunauitanga mzimu wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna mzimu wa familia ama mzimu wa ukoo. Tofauti na mzimu wa mtu, mzimu wa familia huwa unashughulikia familia yote kwa pamoja. Na mara nyingi mizimu ya familia huwa inakujanga ama inajiwakilishanga ama inajidhihirishanga kwa kitu ama kwa mnyama fulani. Kwa mfano, ukisoma Biblia yako, wakati ule Mungu alipochelewa, wakati ule Musa alipochelewa kutoka mlimani, maandiko yasema kwamba wana wa Israeli wakadhania ni kana kwamba Musa alikufa. Kwa hivyo wakatengeneza dama, wakaanza kumwabudu yule dama. Kwa hivyo kwenye familia mzimu anaweza akawakilishwa na mnyama ama akawakilishwa na kitu ambacho kitatengenezwa, na yale maelekezo mara nyingi yanatoleangwa na mtu ambaye amepewa wazo na ule mzimu, ama yule ambaye ni mwanzilishi wa hiyo mizimu ndiye anapewa yale maelekezo, anasema ya kwamba ndio hii familia yako iabudu huu mzimu, lazima itengeneze aidha nyoka wa kuchonga wa kutengenezwa, Ama kama sio hivyo, watengeneze sanamu ya namna fulani, ndio ile sanamu ikuwe inawakilisha ule mzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumza hivi, najua watu wengi ambao wametokea Afrika watanielewa, maana kuna watu ambao utasikia wanakuambia kwamba kuna nyoka kwao. Kwa mfano kwetu, babu yangu alikuwa na mzimu ambao ule mzimu ulikuwa unawakilishwa na nyoka, na ule nyoka akitokea kwenye familia hakuwa wa kupigwa, hakuwa wa kuchapwa. Alikuwa anakuja anapewa maziwa kulingana na vile nilikuwa naelezwa. Anapewa maziwa na alafu anapewa ile sigara. Kuna ile sigara ya kuweka kwenye mapua huko. Akipewa hizo, mambo yanaendelea. Naye babu yangu alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa tajiri, alikuwa tu amefanikiwa na alikuwa na madhabahu yake ambayo alikuwa anaabudu hiyo mizimu, anapeleka sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa huo ulikuwa ni mzimu wa familia ambao ule mzimu baadaye, baada ya kuwa babu yangu amefariki, hakuna mtu ambaye alipata nafasi ya kuendeleza ule mzimu ama kuendelea kuabudu ama kuchukua maelekezo ama mila na tamaduni ambazo zilikuwa zinawekwa na mizimu wakati ule. Kwa hivyo kwenye familia yetu kukawa kuna shida kubwa sana. Naomba unisikilize kwa makini ninapofundisha hii topic kwa sababu pamoja na kuwa nafundisha nikitumia Biblia, lakini pia nafundisha nikiwa na experience ya kitu ambacho nimewahi kukiona, nimewahi kukisikia. Ikafika wakati kwenye familia yetu ikawa hakuna mtu ambaye anaweza kuendeleza ibada za ule mzimu. Babu yangu amekufa, hakuna mtu ambaye anajua vile ambavyo akikutana na huyu nyoka atamfanyia nini. Mambo yakaishia pale. Sasa ukafika wakati kwenye familia ya baba yangu sasa, ambaye babangu alikuwa amezaliwa na babu yangu, kukawa na shida kubwa sana. Chakula hakuna, tuko shule lakini hatuna karo ya shule, vitu kama hizo, kukatokea shida. Sasa mganga akaitwa, na alipoitwa akasema, hii shida mnaipitia kwa sababu kuna mzimu ambao ulikuwa unaabudiwa kwenu, ulikuwa unapewa sadaka, ulikuwa unatoa maelekezo fulani, lakini hakuna mtu alichukulia baada ya pale. Kwa hivyo mganga akasema, ili sasa sadaka ziendelee kutolewa kwa mzimu, kuna mbuzi ambaye mnafaa mnunue, na akinunuliwa yule mbuzi, huo mzimu utakuwa unakula kupitia kwa ule mbuzi, utakuwa unajichukulia sadaka kupitia kwa ule mbuzi, na ule mbuzi hafai kuuawa. Sasa ikafanyika kitu kama kile, akanunuliwa mbuzi ambaye alikuwa anaitwa Chei, C H A and I, ndio jina yule mbuzi. Akawa ndiye mbuzi ambaye anashughulikia nani? Ule mzimu, ndio kwamba watu waendelee kufanikiwa. Ilipofanyika hivyo kwenye familia, watu wakaendelea kufanikiwa, wakaanza kufanikiwa. Wale ambao walikuwa wanaingia kwenye nafasi za ajira wakapata ajira. Nakumbuka wakati ule ndugu yangu mkubwa alikuwa na ajira nzuri, lakini akaajiriwa, akawa analipwa pesa nzuri sana, akajenga, akawa amejiendeleza, amenunua gari. Lakini ukafika wakati sasa mimi nikaokoka kwenye familia. Nilipokuwa shule high school nikaokoka, nikaanza kuomba. Pamoja na kuwa sikuwa najua mambo ya wokovu sana, lakini nilikuwa naomba, si mchezo. Nilikuwa naomba kwa kile ambacho nilikuwa nakijua. Nikawa naomba, ikafika wakati ile shida ikajirudia kwenye familia, kwa sababu tunajua familia ambayo imetawaliwa na mizimu haitakangi mtu ambaye atawakilisha Mungu mwingine tofauti. Kwa hivyo mimi nilipokuwa naomba kwenye ile familia, ile shida ya mwanzoni ikajirudia. Waliokuwa na kazi wakawa wanakosa kazi. Shuleni mimi nikawa karo ya shule haipatikani tena, kwa sababu mzimu sasa umekasirika tena, kwa sababu kuna mtu ambaye anaomba. Kile kilichofanyika ni kwamba nikakosa karo ya shule, nikafukuzwa shule. Ikabidi yule mbuzi, maana ndiye alikuwa amenona, ndiye alikuwa anaonekana kwamba anaweza kuuzwa, pesa ikapatikana ya maana. Yule mbuzi sasa ikabidi akauzwa ili nirudishwe shule. Ningependa nikueleze kile ambacho kilinitokea, kwa sababu mimi ndio nilingeuka kuwa chakula cha mizimu wakati ule. Ningependa Unisikilize kwa umakini kabisa sasa.